أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على حبيب الكرام محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. ويقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بروا آباءكم يبركم أبناءكم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بداية أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, ndugu zangu Waislamu, tukiwa tumekutana kwa mara nyingine baada ya kuwa hotuba iliyopita tulikuwa tukihimizana kunako kumtendea mzazi mambo mema, lakini huku tukikumbushana kuwa haifai kumtendea mzazi maovu, yani kumuonyesha tabia mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka ya kuwatii wazazi, usije ukapitiliza mipaka hiyo. Ameweka utii wa kuwatii wazazi. Sasa tukiwa tuko makini, tutaweza kuepuka na tutaweza kufuata zile sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amesema tuwatii sehemu hizi na tusiwatii kwa sehemu hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, ametuwekea uwajibu wa kuwatii wazazi wetu wawili na kuwatendea uwema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu akajalia kwa kufanya hivi ikawa ni sehemu ya ibada mbele yake, lakini akatuwekea mipaka. Akasema katika aya niliyoitanguliza ni aya ya 15, inapatikana Surati Luqman. Mwenyezi Mungu akasema, pindi wakikushinikiza, yani wakiwa wanakuamuru utende jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu ambalo wewe huna elimu nalo, basi usiwatii wazazi wawili. Kwenye nafasi hiyo Mwenyezi Mungu akachojoa utii, akavua hukumu ya kuwatii wazazi pale watakapoonyesha kwamba wanataka wakuweke kwenye sehemu ambayo itaonekana wewe unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamtii ambaye asiyekuwa Khaliq, ambaye siye muumba, basi utakuwa umefanya makosa, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotuambia katika maneno matakatifu katika hadith, anasema la ta'atul makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hatupaswi sisi kumtii kiumbe hali ya kuwa tunamwasi yule ambaye ameumba. Sasa ikishafikia mzazi pengine amekwambia, kwanza wazazi wengine wana mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, hivyo hupenda, yani roho zao pia wanapenda wakiona watoto wao wameingia katika mambo hayo. Kwa mfano kama mzazi mlevi, anaweza akaona mtoto pia akiwa mlevi ni jambo la kawaida tu kwake, kwa sababu ni tendo analotenda yeye, kwa hiyo anaridhika pia mtoto wake Akiona yupo katika ulevi. Ndio maana unaweza ukakuta nyumba nyingine kuanzia, yani tunaita funga nyumba, kuanzia wazazi mpaka watoto wote ni mafasiki, wanafanya ufisadi, kwa sababu mzazi anapoona ule ufisadi anaona kitu cha kawaida, kwa sababu ameshazoea kumwasi Mwenyezi Mungu. Hivyo kwa mfano wazazi walevi, unaweza ukakuta mzazi anataka mtoto atii amri ya kumtuma mtoto akanunue kwa mfano pombe, anamwambia mtoto nenda kanunulie bia dukani, nenda kanunulie bia. Mtoto akikataa, anakataa, anasema wewe huna adabu. Jambo hili ni jambo la kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wazazi lazima wawe makini, vitu ambavyo ni vitu vya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo vibaki. Kama wanataka kumwasi Mwenyezi Mungu wafanye wao, lakini wasiwashinikize watoto kuyafanya mambo kama hayo. Na kama mzazi ataona jambo hili ni jambo la kumlaani mtoto, anaweza akaona anamlaani, lakini laana haipandi, kwa sababu ni jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye ridhaa zake haipo hiyo, bali hapa tayari utakuwa wewe upo mbali na Mwenyezi Mungu, mtoto yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata kama utataka umtolee radhi, eti umemtuma afanye maasi kisha mtoto akakataa kufanya hivyo, haitokubalika radhi kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano watu wengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa kumshirikisha, ameharamisha ramli. Sasa pengine wewe unaumwa, umeshaona la msingi ukaague, pengine mtoto amekataa, unamtuma mtoto naenda kaague tujue nini kinachotusumbua. Ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu, maoma mengine ni mitihani Mwenyezi Mungu anatupa sisi, tutaishinda au hatutoishinda, hatuone. Sasa tunapokuja kuingiwa na shetani, kwa mfano tunaumwa, sasa tunachukua jukumu la kwenda kuagua, tunaenda kufanya ramli, kisha mtoto ukamwambia aende, akakataa kufanya jambo hilo, ukakasirika, ukataka pengine umnyime radhi, umtolee radhi, haitawezekana radhi hiyo itoke, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichukia na halipendi na ameliharamisha moja kwa moja. Na ndugu zangu, tulisema insha Allah tutakuja kuelezana kwamba je, kuwatii wazazi hao wawili ni wakiwa hai tu au ni wakiwa hai pamoja wakiwa wamefariki. Kuwatii wazazi wawili ni jambo ambalo liwe ni la kudumu, kwa sababu tu mtoto bado upo, liwe ni la kudumu. Akiwa hai mtendee wema, na akiwa amekufa mtendee wema. Kumtendea wema akiwa hai kama vile tulivyozungumza, uishi naye vizuri, umtunze kama alivyokutunza wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu mpaka akakufundisha, yani uko na mzazi umwambie Mwenyezi Mungu kwamba ewe Mola wangu, mrehemu mzazi wangu, kama muhurumie mzazi wangu, muhifadhi mzazi wangu kama alivyonihifadhi mimi nikiwa, alivyonilea mimi nikiwa mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu akaweka vitu kama hivi kutuonyesha namna gani tunatakiwa sisi kuwahurumia wazazi wetu. Lakini hizi ni dua ambazo tunaweza tukazitumia. Rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumu hisaba. Mwenyezi Mungu ameanza kwamba wewe mwenyewe kwanza unajiombea, kisha uwaombee wazazi wako wawili. Nisamee mimi makosa yangu na uwasamee wazazi wangu wawili. Kisha ikaja fungu la waumini. Mwenyezi Mungu anaonyesha daraja bado la wazazi wawili. Kwa hiyo kama wako hai, inabidi uwatendee wema kwa kuwafanyia mazuri yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anayaridhia. Lakini kama wamefariki, usimame na kumwombea dua mzazi wako. Kama ametangulia mbele ya haki, fanya kazi ya kuwaombea kwa dua, kwa sababu hawahitaji kitu kingine wakiwa wameondoka katika ulimwengu wa dunia na wameingia katika ulimwengu wa barzakh, hawahitaji kitu kingine isipokuwa dua zetu. Ndio maana mpaka riwaya zikaja zikitueleza kwamba siku za Ijumaa roho za marehemu waliotangulia zaja katika majumba na kuambia wale ambao wamebakia kwamba wanahitajia dua zao. Hawahitaji vyakula. Wanapokuja kwetu siku za Ijumaa Kama siku ya jana, maanake hawahitaji vyakula, wao wanahitajia ni dua zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha namna ya kuwaombea, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba ametuonyesha fadhila za mtu kama huyo ambaye ataamua kuwaombea wazazi wake kwa namna zote, wakiwa hai na wakiwa hai na wakiwa wamefariki. Mtume Muhammad anasema, inapokewa hadithi kutoka kwake. Hadithi hii inapatikana katika Biharul Anwar juzu ya 71 ukurasa wa 76 hadithi ya 110 101. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, Sayyidul Abrar, Bwana wa watu wema, yaumul qiyama, siku ya kiyama, rajulun barra walidayhi, ni mtu ambaye atakuwa amewatendea wema wazazi wake wawili, baada mautihima, baada ya kuwa wamefariki. Kuwatendea wema tunasema wakiwa wamefariki, tumeshasema kama ni kuwaombea, wasomee dua. Ndio maana unakuta wengine ambao wameshaona umuhimu huu, wameshasoma riwaya za Mtume wakazielewa, wameajiri watu kwa ajili ya kuwaombea wazazi wao. Yani isipite siku wale wazazi hawajapewa dua, hawajapata dua kutoka kwa mtoto huyo. Hawa ndio watoto ambao wameitwa watoto wema, waladun saliha, mtoto mwema. Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu anabainisha vitu ambavyo vinabakia kwa mtu ambaye amefariki. Vitu vyote vinakuwa ni vyenye kukatika, lakini vitu vitatu vinakuwa ni vyenye kubakia. Cha kwanza akasema mtu ambaye atakuwa amejitolea sadakatul jari, yani akatoa sadaka, kwa mfano akajengesha daraja au akajengesha msikiti, yeye amekufa, watu wakawa wanaendelea kuswali kwenye msikiti huo, basi thawabu zake zinamfikia kule alikolala kabrini. Au akawa kitu kingine ambacho kitabaki kwake kikiwa kinamsaidia ni mtoto mwema ambaye atakuwa anamsomea dua. Hiyo ni daraja nyingine. Sasa kwa hiyo inabidi tujitahidi sisi ambao tunabaki, vijana tukibaki, watoto tukibaki duniani, wazazi wetu wametangulia, tuwaombee dua ili tuwe ni miongoni mwa watoto wema ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema kwamba kuna watoto wema ambao wao ndio watabakisha dhikri au ile ibada ya baba yake au mama yake anapokuwa kumwombea, basi Mwenyezi Mungu thawabu hizi anazifikisha kwa mzazi wake kule aliko. Kwa hiyo mtu huyu ndiye atakayeitwa Sayyidul Abrar yaum al-Qiyama, bwana wa watu wema. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam miongoni mwa usia alizozitoa akatuambia wazazi wetu inabidi tuwalishe na tuwafanyie wema, tuwalishe na tuwafanyie wema, wa walidaika, na mzazi wako na wazazi wako wawili, fa at'imuhuma, walishe wazazi hao wawili, wabirruhuma, na uwatendee wema, hayyain kana, wawe hai au maitain. Kwa hiyo tuwalishe wakiwa hai. Pengine wewe unaweza ukaamua kufanya ukaandaa chakula, thawabu za chakula hicho watu wakala kwa ajili ya wazazi wako. Vitu kama hivi pia vinawezekana, ndicho kitu kinachoitwa sadaka. Na hadithi hii pia inapatikana katika kitabu Al-Kaf juzu ya pili ukurasa wa 157 hadithi namba 2. Kwa hiyo hii ni namna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametuwekea, anatuonyesha umuhimu kwamba tusije tukasema sasa wazazi wetu wamekufa, hatuna nafasi tena ya kuwaombea. Hapana, tuendelee kuwaombea wazazi wetu, kwa sababu hata wakiwa hai, yani hata wakiwa wamekufa, kile ambacho tutakusudia kwamba Mwenyezi Mungu nakifanya kitu hiki kwa ajili ya wazazi wangu wawili, thawabu ziwafikie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafikisha thawabu hizo kwa wazazi wetu.
Tusiwe ni wenye kuwasahau. Yani isipite wiki, ikiwa ni siku nyingi basi wiki isipite sasa kwamba wazazi wamekufa tusiwakumbuke muda wote huu. Sasa hebu tuangalie kama haiwezekani kupitisha wiki, vipi wewe ambaye wazazi wako saizi unao, wako hai, pengine hauko nao, hauishi nao, lakini pia kuwasiliana nao inakuwa ni tatizo ndani ya mwezi mzima hujawasiliana na wazazi wako. Ina maana thawabu za Mwenyezi Mungu uzipendi? Mzazi mpaka anatamani kusikia sauti ya mzazi wake. Kwa zama zilizopita ilikuwa ikiwezekana kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano kama ambayo tayari saizi tunayo. Lakini kwa saizi itakuwa ngumu kwamba wewe utakuwa tu umeamua kuonyesha roho mbaya kwa wazazi wako, yani wasisikie sauti yako ndani ya wiki au wasisikie sauti yako ndani ya mwezi mzima. Itakuwa umeamua kufanya roho mbaya na kuonyesha kwamba hauna fadhila, hautaki kuonyesha fadhila mbele ya wazazi wako. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengine ambayo tunayafanya yanaweza yakasababisha sisi tuwe ni wenye kuhesabika tumefanya mabaya, na mabaya hayo yakawa Mwenyezi Mungu ayajalie kwa watoto wetu aje tuje tuyaone tukirudishiwa na watoto wetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuthibitisha hilo anatuambia katika maneno yake, birru abaakum na birrukum abnaukum, fanyeni wema kuwatendea wazazi wenu wawili. Tufanye uwema kuwatendea wazazi wetu wawili ili na sisi tuje tutendewe wema na watoto wetu. Sasa utakuja kuona kumbe inawezekana tunapowafanyia wema, tunapowafanyia vibaya wazazi wetu, pia sisi tunaweza kuja kufanyiwa ubaya. Na miongoni mwa ubaya kuwatandia wazazi kuna mambo ambayo tayari Mtume Muhammad naye ameshatuonyesha kwamba kuna kitendo kibaya zaidi. Tukiite kibaya kwa sababu kumtukana mzazi wako ni jambo baya, tena baya zaidi. Kwa vipi unaweza kutamka matusi kwa mzazi wako? Kuna namna ambayo sisi tunaweza tukawa tumeitumia ya kuwatukana wazazi, kisha baadaye wazazi wetu, watoto wetu wakaja akatutukana sisi. Hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam inasema tuwatendee wema wazazi wetu wawili ili tutendewe wema na watoto wetu. Inapatikana katika tafsiri Nuru Thaqalaini juzu ya 3 ukurasa wa 335 hadithi namba 74. Kuna visa ambavyo tayari ni maarufu. Sheikh Abdi Zahra anazungumzia miongoni mwa visa ambavyo tayari vilishatokea kwa watu ambao waliamua kuwatendea vibaya wazazi wao, kuwaonyesha tabia mbaya au kuwaonyesha kutowatii wazazi wao. Kuna visa tayari vishatokea, yani vililipwa kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwatendee wazazi wetu wema ili tutendewe wema na watoto wetu. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba tukiwatendea wazazi wetu ubaya na watoto wetu sisi watakuja kutulipa ubaya hivyo hivyo, kama ilivyotokea katika hichi kisa anachotusimulia Sheikh Abdi Zahra. Anatuambia kulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa akiishi jirani nao, yani alikuwa ni nyumba ya jirani na yeye Sheikh Abdi Zahra. Siku moja akasikia kuna ugomvi mkubwa sana. Anaenda pale anamkuta mtoto anampiga baba yake. Kisha Sheikh Abdi Zahra akataka amkamate yule mtoto ili na yeye ampige mtoto yule, lakini mtoto akakimbia. Anaitwa Sheikh Abdi Zahra Al-Kaabi. Mtoto alipokimbia, mzazi akawa analia. Akamwendea yule mzazi aliyekuwa akilia, akamuulizia, haya kinachokuuliza? Akasema, mimi silizi kwa sababu mtoto wangu amenifanyia ubaya huo kama ulivyoshuhudia. Hapana, mimi nalia kwa sababu gani? Najua haya ni malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananilipa mimi. Miaka 40 iliyopita nilikuwa nikimtendea baba yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameshaweka taratibu kama hiyo. Wewe ukimtendea mzazi wako vibaya, Basi uwe unajua na watoto wako pia watakuja wakutendee vibaya hivyo hivyo, wakuonyeshe tabia mbaya kama ulivyomtesa mzazi wako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, birru abaakum yabirrukum abnaukum, watendeeni wema wazazi wenu wawili ili mje mtendewe wema na watoto wenu. Al-Imamu Ridha alayhi salam anatuonyesha uwajibu, anasema birrul walidaini wajibu wa inkana mushrikaini. Nadhani katika hutuba iliyopita tumelizungumza hili, tukasema watu wengine sio wazazi wao kwamba ni makafiri, ni Waislamu, kwa sababu tu wametoka wameenda katika madhehebu nyingine, huwaita makafiri wale ambao ndimi zao hazina stara. Wao huona maneno yanaweza akatoka tu, kwa sababu na ukiwa maneno yako hauyazuii, hauyafikirii kabla ya kuyatoa, utakuwa unaonyesha namna gani ulivyo mpumbavu, kama anavyotusimulia Amirul Mu'minin, Maula al-Muttaqin Ali bin Abi Talib alayhi salam, anasema katika maneno yake, mtu mpumbavu maneno yake yako katika ulimi wake, lakini mtu yule ambaye ni mwerevu, mtu mwema, muumini, maneno yake yapo katika moyo wake. Kwa nini mtu mpumbavu aliposema Amirul Mu'minin alayhi salam kwamba maneno yake yako katika ulimi wake, basi yeye hafikiri, ni kama hivyo, anatamka tu maneno ovyo ovyo, kama walivyo watu ambao wanawatukana wazazi wa wenzao. Vile nilivyosema kwamba hatutakiwi kumtukana mzazi. Kuna namna ambayo unaweza ukawa umemtukana mzazi wako na wewe hauhisi kwamba umemtukana mzazi wako, kama hivi kwamba wewe unamtukana mzazi wa mwenzako, lakini huwa unajua kwamba na yeye lazima atakurudishia matusi hayo, atatukana wazazi wako. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa umemtukana mzazi wako, kwa sababu ndiye uliyemtukana wazazi wa mwenzako. Kwa namna hiyo unaweza ukaingia kwenye nafasi au kikundi ambacho utakuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wapumbavu. Maanake ukuyafikiria maneno haya kwamba kabla sijatoa, hebu nifikirie nikimtukana huyu kitakachotokea nini. Sasa umemtukana, maneno yako yako ulimini, hayakuwa moyoni na hakuwa na sifa ya uumini, yamekuwa moyoni maneno yako, ikawa tayari umeyatoa, na matunda yake ni kwamba umemtukana mzazi wako wewe mwenyewe ukiwa hauhisi, kwa sababu ya kutofikiria kwako. Huu ni upumbavu ambao Amir al-Mu'minina anasema ahmaq, mpumbavu, maneno yake yako kwenye ulimi, lakini muumini ni yule ambaye anafikiria kwamba vipi kabla sijatukana, yani kabla hajaongea maneno yake, basi anafikiria hatima ya maneno haya, mwisho wa maneno haya nikiyatoa atakuwa vipi? Kama atakuwa ni mabaya, basi huyaacha katika moyo wake, yani ananyamaza. Na hivyo ndivyo tulivyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii inajulisha kwamba kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio watu ambao watakuja wamehifadhi Uislamu baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Yale mafundisho ya Mtume Muhammad tunakuja kuyakuta ndio yale yale walioyaendesha kizazi chake kitakatifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kabla hujazungumza unatakiwa ufikirie. Je, likiwa jambo jema unalotaka kulizungumza basi ulipitishe, yani uzungumze, lakini kama sio jambo jema uachane nalo. Kwa mfano kama hivi, unaweza ukawa unatukana mzazi wako kwa kutofikiria tu kwamba nikimtukana mzazi wa mwenzangu, mwenzangu akirudisha nitakuwa nimemtukana mzazi wangu mimi mwenyewe kwa kujitakia mimi mwenyewe. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu pia alikataza kuwakataza Waislamu kwamba msiwatukanie wale ambao, msiwatukanie miungu yao wale ambao hawajamwamini Mungu mmoja, kwa sababu watamtukana Mola wenu wa haki. Haiwezekani kwamba mtu akatukanwa kisha akanyamaza. Kwa hiyo wewe unapotukana kumtukana mzazi wa mwenzako, utakuwa umemtukana mzazi wako kwa kutofikiria maneno yako. Lazima tuwe waumini kama anavyotaka Amirul Mu'minin. Sifa za waumini ni hizo, kwamba maneno hayatoki kabla hayajafikiriwa. Kwanza unayafikiria, unayaweka katika mizani, yakiwa ni ya kheri maneno hayo uyatoe, lakini kama sio ya kheri basi uyanyamazie ili uonyeshe kwamba ni miongoni mwa watu wenye akili. Naam, Al-Imam anatuambia kuwatii wazazi wawili. Turudi kwenye pointi yetu ambayo tulikuwa tumeichukua.
Tumesema katika hotuba iliyopita kwamba kuwatii wazazi, Mwenyezi Mungu ameweka wazazi kuwatii ni wajibu hata kama watakuwa makafiri. Al-Imamu Ridha alayhi salam, Ali ibn Musa Ridha, khalifa wa nane miongoni mwa makhalifa aliyotuteulia Mwenyezi Mungu wakitangazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaotokana na kizazi chake. Huyu ni khalifa wa nane. Anatuambia katika maneno yake matakatifu, anasema birrul walidaini, kuwatii, yani kuwatendea wema wazazi wawili, wajibun, ni wajibu, wa inkana mushrikaini, hata kama watakuwa ni makafiri, hata kama watakuwa hawajamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, kwa sababu tu wamekuzaa, basi wewe unatakiwa uwafanyie wema. Lakini tu wataka, kwa mfano kama watakuwa wanaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ashabainisha katika aya tuliyoisoma, aya ya 15, akituambia kwamba kama watakwambia ufanye jambo ambalo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa mfano wakawa wanaabudu ng'ombe, wakawa wanaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, masanamu, wakakwambia basi na wewe uabudu. Sasa hapo ndipo unapotakiwa kutowatii, lakini sio uache kuwatendea wema. Usiwatii kwa ibada ya kusimamia, kwa ibada ambayo itasimamia kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwatii kutenda jambo ambalo halitomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nafasi ya kutiiwa wazazi hao itakuwa imeondoka, lakini eti kwa sababu tu ni mushirikina kisha usiwatii au usiwatendee wema, ili katika Uislamu halikupokelewa. Muislamu anatakiwa kufahamu Uislamu wake. Uislamu ndio huu unaotuambia kwamba kuwatii kwao ni wajibu hata kama watakuwa ni wenye ni mshirikina wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Akaendelea al-Imamu Ridha alayhi salam anasema wala ta'at lahuma. Sasa anarudi kwenye aya, al-Imamu Ridha alayhi salam anarudi kwenye aya wala ta'at lahuma fi ma'siyati al-khaliq. Sasa hakuna twaa kwa wao, haturuhusiwi kuwatii katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumeshaeleza nini maana kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inapatikana katika kitabu kinachoitwa Wasailu Shia, juzu ya 16 ukurasa wa 155, hadithi ya 21229. Ukifunua kitabu hicho basi utakuta mafundisho haya, maimamu na makhalifa wa Mwenyezi Mungu wakiwa wanatufundisha namna gani tunaweza kuwa ni wenye kuwatii wazazi wawili na ni wenye kuwasaidia wazazi wawili. Hatutakiwi, yani hatuna ruhusa ya kuwatendea ubaya, hatuna ruhusa kabisa ya kuwatendea ubaya. Sasa tukirudi katika kuangalia namna gani Mwenyezi Mungu alivyowapendelea wazazi wetu wa kike, mama zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea mama zetu kwa sababu ya ile jambo ambalo wanalipata zito. Jambo hilo kwa baba zetu halipo. Mwenyezi Mungu ashasema katika aya niliyoisoma, aya ya 14, Mwenyezi Mungu anasema wametubeba hali ya udhaifu, wakiwa kwenye udhaifu juu ya udhaifu. Mtu huyo inawezekana kwa sababu tu wewe uko katika ulipokuwa katika tumbo lake miezi 9, chai haitaki. Kwa hiyo kukicha basi anakaa tu. Lakini ndani ya miezi 9 hiyo inawezekana wali pia alikuwa hautaki, yupo kwenye udhaifu kwa sababu yako. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tuweke jambo hili, tulipe kipaumbele katika kuwahifadhi wazazi, mpaka akatuletea namna ya kuombea vile walivyosumbuka wao. Hebu tujitahidi, yani tusifikie, kwa sababu tumeambiwa na Imamu Jafar Sadiq alayhi salam, hatuwezi kulipa wema wao hata kwa usiku mmoja. Basi tujitahidi wajihisi kwamba Kweli nimezaa. Isiwe kama maneno tuliyotanguliza kwamba mzazi mpaka afikie kusema kwamba afadhali nisingekuzaa, yani kutokana na zile tabu ambazo unamsababishia. Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka akafundisha kwa kutuonyesha umuhimu namna gani Mwenyezi Mungu alivyomweka mzazi wa kike, amempa kipaumbele. Akasema aljanna tahta aqdam ummahatikum, pepo ipo chini ya nyayo za wazazi wenu. Hapo kuna mlahadha. Watu wamezoea kukejeli maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unaweza kumsikia anaingiza mizaa yake pengine kwenye hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema pepo iko chini ya nyayo za wazazi wenu, yani anamaanisha pepo zetu sisi tukitaka pepo tuingie pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii inategemea na kumtii, kuwatii wazazi wetu. Haimaanishi kwamba anaposema eti pepo iko chini ya miguu ya mama zetu, maana yake labda awe anakanyaga kanyaga. Ndio maana tukaambiwa, yani wewe inabidi uwe dhalili kwake, inabidi uwe ni mwenye kumhurumia mzazi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wahfadh junaha dhulli minar rahma, basi waonyeshe huruma, watandikie bawa la unyenyekevu, uwanyenyekee. Ndio maana kwenye kusherehesha hadithi hii al-Imamu Sadiq alayhi salam anasema ilipofikia sehemu hiyo akasema hautakiwi wewe ukawa ni mwenye kutoa maneno makali kwa wazazi wako. Akasema wahfidh lahuma la tamla'u ainaik minan nadhar, yani macho yako au uso wako usiwe kwa wao hao wazazi wako wawili, usiwe ni wenye kukunjamana, yani umuonyeshe ukiwa ni muda wote ni mwenye kutabasamu. Unapokuwa na wazazi wako wawili, waonyeshe mapenzi yako, waonyeshe huruma zako kwao. Sasa ukiwa wewe kila ukionekana ni mwenye kukasirika mbele ya wazazi wako, ni mwenye kukasirika, basi itafikia. Akasema tena al-Imamu Sadiq, wala tarfa sautak fawqa aswatihima, basi usiinue sauti yako, usiinue sauti yako, usiinue mbele ya sauti yao. Wengine wanajibizana na wazazi wao, mzazi anaongea na yeye anaongea, hawasikilizani. Sasa hili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi na ameliharamisha. Sasa tunapojibizana wazazi wetu tu tunajua majibishano haya hatumpendezeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tunamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kukuta ikiwa mawali, ikiwa makhalifa mawasii wa Mwenyezi Mungu ndo hawa wanaokuja kutukataza hatutakiwi kuinua sauti zetu mbele ya wazazi wetu. Ndo maana ikawa al-Imamu Sadiq anasema, yani daraja la mwisho la udhalili, neno la udhalili la mwisho kwa wazazi ni ile kuguna, kusema yani mzazi ameongea kisha wewe ukafikia ukamguna mzazi wako tayari, yani umeonyesha dharau na uasi wa hali ya juu unapofikia kumguna mzazi wako. Haya, vipi kujibizana? Wewe ukawa mzazi anazungumza na wewe unazungumza, kwa tena umepandisha sauti yako, mzazi wako unaongea naye kama rafiki yako huko mtaani. Yani wewe majibizano na mzazi wako kama na mdogo wako. Sasa hivi unakuwa tayari umeshamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unachotakiwa kuwa ni kama anavyotaka al-Imamu Sadiq, tuziweke sauti zetu za chini, kwa sababu tunayepewa na wazazi yanakuwa ni maelekezo ambayo yatatunufaisha sisi wenyewe. Ndio maana al-Imamu Sadiq akasema tafsiri ya hii wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma ni kwamba tusionyeshe nyuso zetu zikiwa ni zenye kukunjamana, eti tukiwa ni wenye kuchukia kwa wazazi wetu, bali tuonyeshe rahma kwa wazazi wetu, tuwafanyie mema, sauti zetu tuzishushe, Tusipandishe sauti juu ya sauti zao, wala tusiinue mikono yetu. Akasema wala yadak, wala mikono yetu sisi tusiinue fauka aidihim, kuanza kugombana na kupigana na wazazi wetu. Hilo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuhifadhi mapenzi ya wazazi wawili. Kisha Mwenyezi Mungu tumuombe atujalie kuwa ni wenye kutuonyesha mafundisho yaliyo sahihi kama haya mafundisho ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayotuonyesha umuhimu na daraja na fadhila za wazazi wawili wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie.